Hey, yeah, yeah. Oh, ah, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu kesho.
Mdogo, tunaanzia wapi sasa?
Bing'we kinehe henaha mayu mulimigashaga na masumanda gete shiliho ki? Mwitaga ka henaha mayu?
Kaka Jeremia amekimbia.
Eh?
Alikuwa anagonga mlango, mimi nikajua anataka kujisaidia, nikaenda kufungua, nilifungua tu akanisukuma akakimbia.
Mayu. Kapela kajerangu. Jele wapela. Yani nghana mivaga gete umo nakakoyelaga uncholo kumapanda kwenuko nalokije mumasaka mpaka nukampandika bujiku nanogile. Maana kile kinehe wapela. Wapelela he?
Amekimbilia huku, tumejaribu kumfuatilia lakini hatukufanikiwa kumshika.
Mimi kaka alisababisha hivi namjua.
Lekanaga nuwauzikile nune nandebile. Najile kung'wa kwenu gita fujo natulile mpaka nubuta na mafulela. Mpaka na ishite sha hena natulile. Si mzee Simoni?
Sio mzee Simoni kaka. Ni mama na mama Nyanjige.
Chu. Uli na masalu beng'wanikebe. Yani kweli nghana kamayo akamyala Jele kukubyala nubebe. Ulikasaila gete kuno kujele kweli?
NTEMI, ni kweli anachokisema, anayehusika ni mama Nyanjige.
Niliwasikia wakiwa wanapanga mipango yao.
Umenifurahisha sana. Maana nilikuwa sijui nitaanzia wapi wala nitaishia wapi.
Mama Jeni, sisi ndo wazee wa fitina hapa kijijini. Kwani umesahau nini?
Umesahau nini shoga yangu?
Yaani mbona hilo ni dogo? Ni kama kumsukuma mlevi.
Ala. Kwa hiyo mtaalamu amesema tukipeleka picha tu basi mambo yanakwisha.
Kwisha mambo, kwisha mambo, kwisha habari yake. Yaani lile jambo ni dogo sana kwake. Ni kama kukanyaga ganda la ndizi, ni yani prrrr, chali Kisogo chini mpaka na meno ya sebleni chini.
mtelezo. Nakwambia mama Nyanjige, mwanangu aachane kabisa na huyo binti. Tena asiwe hata anamuongelea, aachane naye kabisa. Ni simpendi, simpendi, simpendi. Tashukuru sana akiachana naye.
Wewe unafikiri anakutania? Nilikwambia yule mganga ni kiboko. Unajua kiboko? Ndio yule mzee sasa. Kanisimulie.
Nakwambia nitazisaka picha za huyu kijana. Najua tu na picha za huyo mwanamke wake atakuwa nazo. Nitazisaka. Jeremia aachane kabisa na yule binti, aachane naye. Kwanza asimuongelee wala asifikirie kabisa kama kuna Zena dunia hii. Na aachane naye kabisa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Salama, kwema?
Kwema.
Kwema za huko ulikokuwa?
Ah, huko salama, maana nilikuwa na Zena ndo tumeachana saizi.
Ametusikia. Hataki tusikie atatufanyaje? Sidhani kama ametusikia. Kama amekuja na nyata atajua unamwogopa nini? Unaogopa nini? Ni mwanangu mwenyewe atanifanyaje?
Shoga yangu mimi.
Ah, mimi natoka.
Haya.
Haya baba. Achana naye. Kwani atanifanyaje?
Hakuna cha kutufanya.
Maana hapa tunamsaidia yeye. Sasa hata kama akichukia ni sawa na bure.
Hii yote ni kwa ajili yake.
Shoga yangu.
Yaani wenyewe sawa walikuwa wanajadiliana ubutaratibu wao walikubalekanya duhu Jele na Kazena batizitola. Lakini ete kunsaila kiko mayu kama yukise.
Kaka, mimi niliwasikia wakiwa wanajadiliana na mama na huyo shoga yake.
Wewe huyo achana naye, tunachokifanya ni kumsaidia. Ipo siku atatushukuru.
Wewe, kwa hiyo unataka kusema tusikatishwe tamaa eh?
Ndiyo, lakini tusipopambana huyu mtoto anaweza akatushinda. Maana jana Jeremia aliniambia anataka kumuoa. Kwa hiyo tunatakiwa kukaza bibie kabisa.
Wewe. Kwa hiyo jana alikwambia anataka kumuoa Zena.
Ndiyo, mimi jana nilivurugwa sana. Sasa basi tunachotakiwa tupambane, tuhakikishe mambo yao yamekufilia kwa mbali.
We subiri. Mimi ndo mama Nyanjige. Nitahakikisha Nyanjige ameolewa na Jeremia mwanao.
Nakuamini rafiki yangu.
Tena huyo mtoto wa gaidi. Hey, mtajua cha kufanya.
Mimi nakuamini, lakini sasa ndio tunamalizia hapo. Yaani hiyo ndio karata ya mwisho ya ushindi.
Umeona?
Tukishindwa hapo, Jeremia anakwenda na Zena.
Umeona? Shoga yangu, sintakubali kushindwa.
Hata mimi nakuaminia.
Mimi naenda.
Haya, haina shida.
Haya.
Yaani nayubi giti nalikwelelwa alafu yayufuma mumatū gane yafuma hanze. Ikabi kinehe kwanza?
Na siku moja nakumbuka kaka Jeremia aliwahi kumuuliza mama, aliwasikia wakiwa wanajadiliana kuhusu kwenda kwa mganga. Lakini mama alikuwa mkali sana siku hiyo.
Je, ni leo upeleke udaga ukaanike kwenye matale? Si unaona leo jua limewaka. Kajua kamechomoka aka.
Ni kweli. Ni bora nikuanike maana utaumaliza.
Nitaumaliza kila nikionja muhogo naona mtamu. Nikionja muhogo huu naona mtamu. Mwisho atamalizia tumboni bure.
Ndio hivyo utaenda kushangaa utaweka mboga.
Jeremia, hebu chukua kiti uje.
Mbona leo yuko hivi?
Nakwambia si unamjua kaka yako. Mara leo leupe, leo jeusi. Sasa leo hapa kanuna sijui kanunishwa nini, anajua yeye mwenyewe.
Anataka kumfanana na marehemu babu yani.
Nakwambia wamefanana sura mpaka na roho, tabia moja.
Anakuwa na kisirani.
Yaani kwa kweli ni hatari. Umekutana na babako mdogo huko?
Baba mdogo amekuja?
Amekuja, amesema amepeleka simu yake kwenye chaji, haina chaji.
Hapana, sijakutana naye. Labda kama tutakuwa tumepishana. Lakini kama amekuja atatukuta. Ama mimi kuna kitu nilikuwa nataka tuongee hapa.
Nakusikiliza.
Utaniwia radhi kama nitakuwa nimekukosea adabu. Hivi kile kikao mlichokuwa mmekaa wewe na mama Nyanjige, mlikuwa mnajadili kuhusu nini?
Naona na wewe ulikuwa mjumbe. Nadhani kila kitu umekisikia tulichokijadili.
Mama, mimi ni kijana wako na mara nyingi nimekuwa nikijitahidi sana nisikukosee adabu, lakini naona mama kama unanilazimisha nionekane ni kijana ambaye sina nidhamu kwako. Mama, nakuomba ukae mbali na swala la Zena. Acha kumjadili Zena kwa mabaya. Zena hana kosa lolote kuwa karibu yangu, lakini kwa nini inafikia hatua wewe unamjadili kuhusu kumwendea kwa mganga? Na kuomba mama yangu, mtoto wa watu asije akadhurika.
Ni kweli mama?
Jeremia, naomba ushike adabu yako. Tena leta heshima kwangu. Umefikia kunidharau namna hiyo eti? Mimi nimwendee kwa mganga mwanamke wako natafuta nini? Ana nini hasa? Ana lipi?
Mama, mimi najua heshima huwa inafata mkondo baada ya kuwa umeutengeneza mkondo ili heshima ifate. Sasa mimi naona wewe utengeneze mkondo. Najua kila siku utakuwa unaniona mimi Jeremia sina nidhamu na kukosea adabu na kukosea nidhamu, na utaniita majina yote ya duniani mabovu na mabaya, lakini ni kwamba mimi nimefika muda mrefu, nimesikia kila mlichokuwa mnakijadili, na hadi swala la nyinyi kujadili kuhusiana na picha ya Zena na ya kwangu ili mpeleke kwa mganga. Mama, fanya vyote, lakini nakuomba msije mkamdhuru mtoto wa watu. Ni bora unidhuru mimi, lakini mtoto wa watu naombeni mwache kama alivyo. Eh? Mama, wewe hauko hivyo. Nini kimekupata mama yangu?
Mama, ni kweli mlikuwa mjadili kwenda kwa mganga?
Labda kitu kingine tu ambacho hamkijui ni kwamba mimi Zena nampenda sana.
Yaani naweza nikasema ninampenda kuliko mtu yeyote. Na kama mama mtaendelea kwenye hili swala, kama utaendelea kwenye hili swala, mimi hapa kwako nitahama. Labda nimekubana.
Hey, wewe jichanganye. Jichanganye, hapo ndio utakapojua wewe ni pande langu la nyama au. Na nakwambia hivi, tuone kama huyo mwanamke atakuja hapa. Tuone.
Mama, ni kweli mlienda kwa mganga?
Shaki maswali yako. Wewe mwenyewe kwako yanakushinda, utayaweza mwenzio? Ni kwani mnaenda kwa waganga? Wewe si una ya kwako kabisa hapo, tena mengi tu. Wewe mama nini?
Mama, nilikuwa nakuuliza tu nikupongeze.
Unipongeze nini? Nimeshinda kwenye nini? Nenda kapike huko, uongo tu. Unanipongeza nini? Nimeshinda? Unipongeze. Ya kwako na mvuta bangi wako yamekushinda ukaweze ya Jeremia. Ndio wale wale tu hapa, mimi na watoto na shida, maswaibu matupu haya. Yaani kwa kweli kuzaa sikupata wallahi.
Jere. Jere butinana utina wayikoniwere mihayo yeniyi. Midito ile mmoyo gwako Jere paka wakehuka.
Kaka NTEMI, lengo lao ilikuwa ni Zena na kaka Jeremia wasioane. Ndio hivyo.
Sasa ngulibona. Yani lilengo lyali yene yoto kubasambaratisha batizitola. Sasa ubingo muri yomba kine hiki umamanya Nyanjige ahusike neli tatizo lyenili. Nyinyi mlijuaje sasa?
NTEMI, Mama Nyanjige mwenyewe amekiri kwamba amehusika.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo acha kubisha.
Wayombile chino mama Nyanjige.
Wewe mama, matatizo uliyosababisha matatizo makubwa sana. Umenisababishia kupewa adhabu. Sasa ninaomba uondoke, sina msaada wowote ule wa kukusaidia tena.
Mganga, naomba mnisaidie. Nipo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili mradi tu yule mtu apone. Nisaidie baba.
Mama, mimi sina msaada tena kwako. Huyo tayari amekwisha kuehuka, haiwezekani tena kumponya, maana wahenga wamekasirika sana. Naomba uondoke.
Mganga, baba, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Mwanangu analia tu na tena amenichukia sana, hataki hata kunisikiliza. Naomba msaada wako. Nitapita wapi?
Yes, kangaza mahembe tiga mziba tiga muhando kokonzi madibe bombo shorizo nshauriane kwenda kuvura muntu aha. Power chura Shon Tempo mkwa master mtemi kucha msonganingo Black Mafia Big Boss Opera chikungo chipano be. Nyinyi walimwengu mna roho mbaya sana. Hakika wewe mama una roho chafu sana. Umesababisha kiti wetu tumempa adhabu. Sasa tunaomba utoke.
Ninaomba
Mama, toka. Hatuna msaada wa kusaidia. Toka. Sema toka nje. Toka nje. Na roho mbaya mama wewe. Sura inakushuka kama vile chapati iliyoungua. Unabenua mapua kama vile makamatio ya mkazi kwa mkiti wetu. Toka kabisa hapa. Letea macho ya makengeza kama vile unaangaliwa na mbuzi.
Wakacha mnu. Yani naja kukule mayuyu. Nakama chemie ndashike tu kwanza unkwala kwa kwantia. Nuru nakasangatiho. Ebingo kobo biboda. Bobi shishi chibinki. Naleka tula. Kucha mno kucha radio. Jeni kucha mtu kucha radio najako.
NTEMI.
Nyanjige atanidebire kasho.
NTEMI mwanangu. Sasa utakwenda
Mama mdogo, acha akamkomeshe. Yeye amesababisha kwa kangu paka leo anakula majalalani. Achana naye.
hivi wewe hujui kama NTEMI anaweza akapata matatizo?
Sio kwa NTEMI namjua mimi. Yule ndo atapata matatizo.
NTEMI!
Mama mdogo. Huyu naye jamani.
Jeremia, utaishi hivyo mpaka lini? Utanitesa mimi mpaka lini Jeremia? Basi niambie, hivi vita mimi nitapigana mpaka mwaka gani? Maana hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mbona nimechoka? Mbona unanichosha wewe kaka? Natamani nikusahau, natamani nikuchukie, nashindwa. Unanitesa na kutafuta kila sehemu, ni wewe tu. Kwa nini wewe Jeremia? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe peke yako? Kwa nini nashindwa moyo wangu mimi kumpenda mtu mwingine? Kwa nini nashindwa kujiongoza mimi? Kwa nini kwako nimekuwa mdhaifu sana mimi? Lakini yote haya sababu ni wewe. Wewe ndo sababu mimi nayafanya yote haya. Mama nilimwambia afanye tofauti na yeye kafanya tofauti, lakini wewe ndo chanzo.
Kwa hiyo unaenda kupikia huko huko?
Mimi nitaenda kupika huko huko kwa mjomba. Lakini ukikutana na huyu mzee, wewe mwambie mimi na wewe tumeachana jana. Na tulivyoachana mimi nilienda kwa mjomba.
Na sasa hivi najua nakutafuta kila kona ya kijiji.
Mimi ndo kwanza hata nibabaishi. Yaani anibabaishi kabisa. Na nyumbani kwake pale siendi tena.
Zena, upasi kufanya hivyo, ujue bado yule ni baba yako. Sema hayo ni mapungufu tu ya kibinadamu.
Mimi ameshanichosha jamani. Kwanza naomba tuachane na hayo mambo ya huyo mzee. Mimi naomba hapa nikapike, mwisho atukute hapa tumekaa tunashangaa shangaa.
Aya, sawa, wewe kuwa makini kwa unapoenda.
Haya, ila jioni nitakuja kulala kwako. Kule kwa mjomba nakuwa mpweke, maana nashinda mwenyewe tu.
Sasa wewe na hilo la kunitaarifu au unakuja unalala tu?
Basi haya, baadaye.
Haya, sawa.
Mmenifurahisha sana. Hivi ndivyo kazi zinatakiwa kufanywa sasa. Nadhani hata wananchi waliotupa ridhaa hawawezi kujuta kutupatia nafasi.
Nadhani kilichotusaidia mwenyekiti ni kufika kwenye tukio kwa wakati. Laiti kama tungechelewa wale jamaa, tungekuta ishavuka upande wa pili Bukoba.
Kwanza tunawashukuru sana polisi jamii wa Rwenzera, maana wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Bila ushirikiano wao nadhani tungepoteza.
Hivi mnajua kama mwenyekiti alikuwa amepigwa na kitu kizito?
Hata mimi nilishtukia hivyo. Maana baada ya kumpa barua mwenyekiti alianza kusema mara oh, kwa kuwa jambo limefika kijijini kwangu nitalimaliza mwenyewe.
Haya mambo ndio huwa hayatakiwi. Unajua unavyofanya kazi kama ilivyo, hata kazi yenyewe inakuwa nyepesi.
Mwenyekiti, sisi tunataka tufanye kazi kwa vitendo. Bla bla tutaki. Ili kila atakayeingia kwenye hiki kijiji ajue kweli hapa kuna usalama.
Mimi nawaamini sana. Hivi hao wahalifu mmewafungia?
Ndio, tumeshawafungia na nadhani mwenye ng'ombe atakuwa ameshafika, ametusubiri kule ofisini.
Basi sasa tuelekee ofisini ili tukalitatue hili tatizo. Huyu mwenye ng'ombe tumpe mifugo wake na wale watuhumiwa muwapeleke wilayani ili mpate hizo posho. Si ndio?
Sawa kabisa.
Mbona chenje haitoshi?
Ni kweli baba, chenchi haitoshi. Sababu nimeenda kuchukua sukari nikakuta imepanda bei.
Hawa vibanda nao kila siku wanatupandishia bei. Au umekula ganji mwanangu?
Ha, ganji tena baba? Hapana. Sijafanya hivyo. Mimi nikitaka kuchukua, nachukua tu natumia, siwezi nikakula ganji. Ndio nataka kuondoka?
Ndio, naelekea ofisini. Mtu yoyote atakaye kuja kunitafuta hapa, mwambie niko ofisini, sawa?
Sawa. Na mimi baadaye nitatoka niende kwa kina Nyamiji.
Kwa rafiki yako. Basi ukitaka kutoka usisahau kufunga. Sawa?
Sawa.
Aya, jamani twendeni.
Tena wewe si ndio uliomtorosha dada yako? Na mtoto huwezi kumpata na hizo ng'ombe. Sintomdai mjomba wako.
Kwa Bigatu unamaanisha mjomba wangu akupatia ng'ombe zako, si ndio?
Hupaswi kuniuliza, kamuulize mjomba wako. Mimi ninachojua ng'ombe hajanipa na nilimwambia nitakuja kuuza pale nyumbani kwake.
Alafu Alex, hivi unaona ni busara wewe kuja kupigizana kelele na mamangu? Hivi hiyo ni adabu kweli? Ujue kama huyu ni mama mkwe wako?
Kwa kama ni mama mkwe mimi nifanyeje? Kwa hizo dharau jinsi anavyonionyesha.
Na afu hapa tunazungumzia swala la mtoto, sio swala la mamkwe, swala la mamkwe baadaye.
Kwa taarifa yako, mtoto humpati tena, hakuhusu. Huyo ni mwanangu. Na tena usiendelee kupiga kelele hapa nyumbani kwako. Toka!
Na wewe utoke. Unaona mama ameshakasirika lakini bado umesimama hapo. Toka bwana, unamjua mama akikasirika.
Okay, sawa, naondoka. Lakini kwa mara nyingine nikirudi kwenye huu mji, nikikanyaga hii ardhi, nitarudi tofauti, nitarudi upya kabisa, tofauti na mnavyofikiria.
Huna la kunifanya wewe maskini. Ondoka, nenda.
Mjomba mwenyewe ndo atakuja kumchukua mtoto, na kama akishindwa nitakuja mimi mwenyewe kumchukua. Alafu ndo tutakapojua kwamba mimi ni nani.
Nenda huko, huna chako hapa. Kamwambie na huyo mjomba wako.
Mkubwa. Yaani ukiamua jambo lako ushindwi kabisa.
Unajua kipindi wanachukua ng'ombe wangu na kumtorosha binti yao, hawakujua malipo yapo hapa hapa duniani. Sasa hazurumiki mtu. Haki bini haki.
Sasa mama mkubwa, kwa mfano wanasema wakurudishie ng'ombe zako, utafanyaje?
Hawana uwezo maskini hao. Niachie huo mchezo. We bado mtoto mdogo. Tutaucheza sisi watu wazima. Utashuhudia mimi ndo mama gani.
Haya bwana, tutaona. Kwa nini usinipende mimi? Kwa nini usiwe na mimi tu Jeremia, tukaishi tukafanya maisha? Kwa nini?
Kwa nini walikula chakula chote mpaka watoto wakalala na njaa? Unamjua rais wa Marekani wewe? Anaitwa NTEMI. Siku zote wanawake ndio mnasababisha watu warukwe na akili. Ha.
Jeremia,
Mara nyingi nilikuwa ninajua kwamba mji wa Soweto unapatikana katika nchi ya Afrika Kusini, kumbe hata Geita Soweto ipo. Wewe unajua hilo?
Jeremia, mimi nakupenda wewe. Haijalishi ni mangapi utanifanyia. Mimi moyo wangu umelizia kuna wewe. Nimekuja hapa tutakuwa wote vichaa. Utakachokula wewe na mimi ndicho nitakachokula. Utakapolala wewe mimi ndipo nitakapolala. Sitakuacha hata dakika moja Jeremia. Mimi nakupenda Jeremia. Jeremia! Jeremia, simama! Jeremia! Jeremia! Jeremia!
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akoko kuna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba.